Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu tuliokusanyika hapa, jambo la kwanza kabla ya mambo yote ni kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi hii nzuri na nafasi hii adhimu ya kuwa mahali hapa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivitaja vikao vya sampuli hii katika hadithi kwamba ni vikao vinavyoteremkiwa na rehma, ni vikao vinavyofunikwa na malaika, ni vikao ambavyo wale walioko hapo wote Mwenyezi Mungu huwa akiwataja katika wale walioko mbele yake, lakini pia ni vikao ambavyo vinasababisha mtu kufutiwa dhambi zake. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweko hapa katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu tukufu na katika kikao hichi kitukufu. Na kikao hichi ambacho tumekiketi hii leo kwa ajili ya muhadhara kilikuwa kiwe katika wiki iliyopita, Jumapili iliyopita ndio ilikuwa kifanyike kikao cha muhadhara wetu huu, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika hakikuweza kuwa mpaka katika siku hii ya leo. Alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukutana mahali hapa. Ndugu zangu Waislamu, katika mwaka uliopita, mwaka wa 2021, mwezi wa Disemba, wakati tulipoanza mihadhara hii ya kutembea katika misikiti mbalimbali ya mji wetu huu wa Mombasa, ni msikiti huu wa Taqwa hapa Kisimani ndio ambao tulianza nao muhadhara wetu. Kwa wakati ule tukawa twazungumzia makosa ya wenye kuongeza mke. Ule ndio ulikuwa muhadhara wetu wa kwanza ambao tuliufungulia na hapa katika msikiti huu uliopewa jina la Masjidut Taqwa. Alhamdulillah, baada ya hapo tukaendelea sehemu kadha wa kadha mpaka Ramadhani ilipokuwa yaingia, ndio tukapumzika, tukawa tuna darasa za Ramadhani. Baada ya Ramadhan ndio leo tumerudi tena katika mpangilio wetu ule ule, na tukaona tufungue na msikiti huu huu wa Taqwa kama ambavyo tulifungua nao mara ya kwanza. Unwan ya muhadhara wetu wa leo tumeupa jina tukauita Masjidul Dhirar, msikiti wa madhara. Jina hili la Masjidul Dhirar ni jina ambalo asili yake ni Qur'an. Asili yake ni aya zilizoko katika Suratu Tauba ambazo tutakuja tutazizungumza.
Lakini kabla ya kuenda upande wa hizo aya, kwanza ni jambo ambalo lajulikaniwa na sote Waislamu wa ulimwengu mzima, ni jambo linalojulikaniwa la ubora wa kuiamirisha misikiti kwa kuijenga na kuifanyia kila kitu. Misikiti hii ni katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amevihimiza sana na Mwenyezi Mungu amevitaja katika Qur'an. Ukienda katika Suratu Tauba aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Mwenyezi Mungu asema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Aya hii Mwenyezi Mungu azungumzia haya masala ya kuamirisha misikiti. Innama ya'muru masajid Allah, si jambo lingine, ni hivi peke yake, ni adatu hasr, hakika sio jambo lingine. Wanaoiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wakaamini siku ya mwisho. Anayeamini Mwenyezi Mungu akaamini kuna siku ya mwisho, huyo ndiye utakayemuona anayo tabia ya kuamirisha misikiti. Lakini si hapo tu, Mwenyezi Mungu akasema wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Mtu huyo akawa na tabia ya kusimamisha swala, akawa na tabia ya kutoa zaka ikiwa imempasa, na akawa haogopi isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hawa watu ambao wana sifa hizi, wanaoiamirisha misikiti, hawa huenda wakawa ndio watakaoongoka. Kuiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Kuamirisha msikiti yaingia ndani yake kama walivyotaja baadhi ya wanazuoni, wanasema wa inna min imarati almasjid, inahesabika ni katika kuiamirisha misikiti iqamatuha, kuijenga misikiti. Kule kujenga msikiti yahesabika ni kuamirisha. Tarmimuha, kwenda kurekebisha msikiti kama wahitajia marekebisho, kama kuna taa imeharibika, kama pengine vyoo ni havijasafishwa, labda vimeblock, labda kuna tatizo hili, wewe ukawa wenda pale katika msikiti warekebisha lile jambo, yahesabika ni katika kuamirisha misikiti. Wanasema wataahuduha, kuizoea misikiti, kila wakati waketi, kila wakati wa unadhifisha, kila wakati uko ndani mwa msikiti, inahesabika ni katika kuamirisha misikiti. Wanasema wasiyanatuha, kuihifadhi misikiti kwa jumla. Hizi zote ni kuiamirisha misikiti. Anayejenga ameamirisha huyo, anayekwenda akarekebisha ameamirisha huyo, anayezoea misikiti ameamirisha pia, na anayekwenda akaihifadhi kwa kuinadhifisha na kuifukiza pia na yeye ahesabika anaamirisha misikiti. Hizi sampuli za kuamirisha misikiti, hawa wanaofanya hivi ndio ambao Mwenyezi Mungu amewataja kwamba hawa huenda wakawa ni miongoni mwa watakaoongoka. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam jambo la kujenga misikiti akalihimiza sana katika hadithi mbalimbali. Misikiti na ijengwe, watu wajenge misikiti. Katika jumla ya hizo hadithi zinazohimiza kwamba watu wajenge misikiti, Ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia, man bana masjidan lillah, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, bana Allahu lahu fil jannati mithla, Mwenyezi Mungu atamjengea huyo mtu peponi mfano wake. Maana yake atajengewa nyumba katika janna. Yoyote atakayejenga msikiti basi atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu kule peponi atamjengea mfano wake. Kwa hiyo kujenga msikiti tayari ni dalili ya kwamba wewe pepo unayo, imeshaandaliwa na ndani mwake wewe umejengewa majengo. Mimi na wewe yawezekana hatujajijua kule peponi tunao pepo yetu, kule peponi yetu iko tayari, hatujajijua. Lakini anayejenga msikiti tayari yeye ashafanya nini? Ashajijua kwamba mimi nyumba ninayo huko, pepo yangu iko kwa huko kujenga msikiti. Misikiti na ijengwe. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha ya kwamba huku kujenga misikiti si lazima iwe msikiti mkubwa, uwe msikiti wa thamani, umemaliza mabilioni wewe katika kuusimamisha huo msikiti, si lazima. Hata ukajenga kitu kidogo kwa ule ule uwezo wako, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, hauna tofauti wewe na alokwenda akajenga msikiti mkubwa sana, hamuna tofauti. Nyote mumejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ujira nyote mko sawa sawa, mtapata katika pepo. Maneno hayo yamepokewa na al-Imam Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man bana masjidan kamifhasi qatatin ama kamafhasi qatat, yoyote ambaye atajenga msikiti kama mfano wa hiyo mafhasi qatat. Mafhasu qatat ni nini? Kuna sampuli fulani katika sampuli ya njiwa wanaoishi majangwani, ndio wanaoitwa qatwat. Asirbal qatwa hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Hawa sampuli ya njiwa wanaoishi jangwani huruka wengi wengi. Anapotaka kutaga mayai yake njiwa huenda katika mchanga akaanza kama kufagia fagia namna hii, akausafisha safisha, kukatokeza kama kijishimo kidogo kiasi cha kuweza kutia mayai yake mawili matatu matatu manne. Kijishimo kidogo tu hicho. Hicho kijishimo ndicho kinachoitwa mafhasu qatwat, kijishimo kidogo cha kutagia mayai cha hao njiwa wa mwituni. Mtume asema atakayejenga msikiti saizi hiyo, hiyo ni kitu kidogo. Taban hauwezi kujenga msikiti saizi ya hicho kijishimo, lakini ni mfano unaoonyesha udogo zaidi. Manake msikiti ukiwa kidogo saizi ya kijishimo, sasa wewe mwenyewe mguu wako peke yake ule unyayo hauingii pale, ule unyayo wako ni mkubwa kuliko kile kijishimo. Itakuwaje uitwe msikiti wakati hata unyayo mmoja haukai pale? Wewe basi ukisujudu usujudu nje ya msikiti, wewe umesimama vipi kwanza? Mtume ameupiga mfano tupate kuelewa kwamba hata ukafanya kitu kidogo, Mtume asema au asghara, wachilia hiyo ndogo zaidi ya hapo. Yani wewe ukaenda ukajenga msikiti sawa sawa na namna hii, yani kijimsikiti namna hii kidogo, Mtume asema bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba wapi huko? Peponi. Kwenye kujenga misikiti hakuangaliwi kwamba huyu amejenga mkubwa sana, wala kuangaliwa uliojengwa ni nini. Hivyo basi uwe wa makuti, uwe wa mabati, uwe wa magongo peke yake, uwe umetengenezwa kwa nyasi, Uwe utakavyokuwa, maadam hunu ni msikiti aliyeujenga atajengewa nyumba na Mwenyezi Mungu wapi? Huko peponi. Jambo la kujenga msikiti ni jambo kubwa sana ambalo tunatakikaniwa tuwe nalo. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelifanya jambo hili ni miongoni mwa sadaqatun jariya. Yani wewe ukijenga msikiti, hata kama umekufa, thawabu zitakuwa bado za kumiminikia pale kaburini kwako, na ilhali wewe mwenyewe umekufa, utakuwa thawabu bado wapata. Nenda kaisome hadithi ambayo hata Al-Albani ameisahihisha katika Sahihul Jami' as-Saghir, lakini hadithi imepokewa na Al-Imam Al-Bazzar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, sab'un, mambo saba, yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautih. Mtu yuko kaburini ashakufa, lakini malipo yanamuendea kule kule wapi? Kaburini. Mambo saba. Mtume akaanza kuyataja mambo haya saba, ukiyafanya thawabu zitakujilia hata ukifa. Akaanza kusema jambo la kwanza, man allama ilman, yoyote mwenye kufundisha elimu thawabu zitamwendea hata akifa. Au ajra nahran, au akapitisha mto, yani akasababisha, kwa lugha nyepesi, akasababisha maji yafike sehemu ya mbali ambayo yalikuwa maji hayajafika, itakuwa thawabu za muendea kila akiendelea kutumika. Mtume akataja jambo la tatu, au hafara bi'ran, au mtu akachimbua kisima watu wapate maji ya bure katika ule mji ama kijiji ama mahali, hata akifa watu wakitumia kisima bado yapata thawabu kule kaburini. Akataja sampuli ya nne, akasema au gharasa nakhla, au mtu akapanda mti akenda akaweka mti pale umee, baadaye watu waje wanufaike kwa matunda au kwa kivuli au kwa jua au wapate upepo, itakuwa yuwapata thawabu kule hata kama amekwenda mbele za haki. Mtume akataja sampuli ya tano, akasema au bana masjida, au bana masjidan, au mtu akajenga masjid, akajenga msikiti. Anayejenga msikiti thawabu zitamwendea kule hata kama yeye amekufa. Akamaliza na mbili za mwisho, au waratha mushafan au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au jambo la sita akarithisha msahafu au akamwacha mtoto amuombe istighfar baada ya kufa. Haya mambo saba Mtume akayataja kwamba thawabu zake hazikatiki. Na katika mambo hayo saba mojawapo limeangukia ni jambo la kujenga nini? Msikiti. Ukijenga msikiti hata ukafa bado thawabu za ule msikiti ukiswaliwa, watu wakiamrisha mema na kukataza maovu, watu wakafanya mambo ya kheri mule ndani, wewe wapata thawabu kule uliko, kwa sababu jambo la kujenga misikiti ni jambo la kheri kabisa. Na ili kuna wengine nao wasikose thawabu. Kuna watu kina sisi uwezo wa kujenga msikiti hata mdogo hatuna, lakini uwezo wa kuja kufagia tunao, uwezo wa kuja kuzifutafuta hizi feni vumbi tunao, uwezo wa kwenda kununua mishumaa miwili mitatu kuja kubadilisha ile iliyoungua tunao. Ili na sisi tusikose malipo pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika hadithi ya ule mwanamke aliyokuwa akiufagia msikiti wake, na hadithi imepokewa na Ibn Khuzaima kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat anna mra'atan sauda, kulikuwa na mwanamke mweusi, kanat taqumu almasjid, alikuwa ndio anayosafisha msikiti wa Mtume. Mwanamke fulani mwenyewe huenda pale akausafisha ule msikiti. Hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa ule mwanamke, kenda msikitini amuone, yani si kwamba atakuweko msikitini, lakini utaona dalili kwamba hunu msikiti msafishaji hayuko, manake ulikuwa msafi siku zote, msafishaji amesafiri. Mtume akamkosa pale msikitini, Akamuulizia. Masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, matat, yule mwanamke alifanya nini? Alikufa. Bimaana alipokufa wao walimchukua wakenda wakamzika, wakaona haina haja tumsumbue Mtume. Na ndio maana anayesimulia hadithi akasema fakaannahum sagharu amraha, ni kana kwamba wao waliona huyu mwanamke haina neno, twaweza tu sisi kumzika, tusimsumbue Mtume. Wakaona ni kitu kidogo tu yeye, kwa mfagiaji tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba, afala kuntum ahdhantumuni, mbona msinijulishe, mbona msinipe habari kwamba yule mwanamke amefariki? Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi lake liko wapi. Wakamwonyesha kaburi lake liko mahali fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mpaka pale akamswalia ule mwanamke, kuonyesha ule umuhimu wake. Anayeshughulikia nyumba ya Mwenyezi Mungu si mtu mdogo, si mtu wa kwamba akienda mbele za haki watu hawapati taarifa. Watu taarifa lazima wapate. Aliyekufa ni mtu mkubwa. Mtume akamswalia pale. Kisha baada ya kumswalia Mtume akasema, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, haya makaburi huwa yamejaa giza kwa wale waliotiwa ndani. Wewe hapa nje huwezi kufahamu, lakini pale ndani anajua yule aliyoko pale, giza kweli kweli. Mtume akasema, wa inna Allaha azza wa jalla, na hakika Mwenyezi Mungu yunawwiruha lahum bisalati alaihim, Mwenyezi Mungu huwatilia nur makabri yao mimi ninapowaswalia. Huyu mwanamke ilikuwa mimi lazima nije kumswalia, kabri yake ipate nuru. Huyu alikuwa akiusafisha msikiti, nyinyi mnaona jambo dogo. Mtume akamswalia huko katika kabri yake, kisha akasema maneno haya ili kujulisha kwamba huyu mwanamke jambo lake halikuwa dogo, anao malipo makubwa kabisa. Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha amepokewa katika hadithi akisema, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Ametuamrisha nini? Bibina'il masajid. Mtume alituamrisha tujenge misikiti fiduri, katika miji, katika mitaa, misikiti ijengwe humu mijini. Wa amara biha, na Mtume aliamrishwa hiyo misikiti antunadhafa wa tutayyab. Mtume aliamrisha misikiti isafishwe na itiwe manuketo. Mtu akiingia katika msikiti, msikiti umefukizwa, msikiti wanukia uzuri, msikiti usafishwe, msikiti upendeze. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu wafanye hivyo. Msifanye msikiti kama yatima, msikiti kama gofu, msikiti mchafu, msikiti hauna mpangilio, msikiti hauna nidhamu. Kule kuna sijui taa 10 zimekufa, pale kuna mifereji 7 haifanyi, kule sijui kuna misikiti sio namna hiyo. Mtume ameamrisha misikiti ijengwe mijini na akaamrisha inadhifishwe na ifukizwe, itiwe manukato, iwe misikiti ni kitu cha kupendeza kabisa. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, kwa haya machache tuliyoyatanguliza, imefahamika namna gani dini yetu imehimiza ujengaji wa misikiti, namna gani dini yetu imefanya kwamba kujenga msikiti ni jambo kubwa kiasi cha kwamba wewe una nyumba peponi, na hata ukashughulika kwenye jambo dogo dogo ndani ya msikiti bado una lako fungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa sasa, na ndio tunaingia katika mada yetu, hii misikiti ambayo tumehimizwa kuijenga, bado kuna misikiti fulani ambayo hiyo ni misikiti lakini itaongezewa na jina lingine kando, itaitwa misikiti ya madhara. Ni msikiti kama msikiti mwingine, lakini huu ni msikiti wa nini uno? Wa madhara. Na jina hili Mahali pa kwanza kuanza kutumika ni katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika Suratu Tauba kuanzia aya ya 107. Kuna misikiti tutaiita hunu hadha masjidu dhirar, hunu ni msikiti wa madhara. Endapo msikiti huo utakuwa kama hivi ambavyo Mwenyezi Mungu aliuzungumza msikiti huu wa madhara katika Qur'an. Katika Qur'an aya ya 107 ya Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungumzia huo msikiti uliokuweko zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema, walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, na wale, kuna watu fulani hao wale waliojenga msikiti wa madhara. Baadhi ya wanazuoni wamesema walikuwa watu 12 walioujenga huo msikiti wa nini? Wa madhara. Jambo la pili, wa kufran. Huno msikiti mbali na kwamba ni wa madhara, lakini pia jambo la pili ulikuwa ni msikiti wa ukafiri. Ni msikiti ambao mfumo wake sio mfumo aliokuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mambo mawili katika huo msikiti. Kwanza ni msikiti wa madhara, dhiraran. Pili ni kufran, ukukufuru ama ukafiri. Tatu, Mwenyezi Mungu akasema watafriqan baina almuslimin. Msikiti huu katika jumla ya mambo yaliyofanya ujengwe ni kuwagawanya Waislamu. Hawa Waislamu walikuwa wakienda kuswali msikiti fulani, twataka tuwagawanye, nusu tuwalete huku kwetu. Kwa hiyo tumepata malengo matatu ya huno msikiti: dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almuslimin. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu akasema wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, kulimbikiza kwa wale ambao wamempiga vita Mwenyezi Mungu na mtume kabla ya hapo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala yahlifunna, na hakika wallahi wataapa wale waliojenga wale, wallahi watakula na viapo vyote mkiwaambia huno msikiti wenu wa madhara, nyinyi mumejenga Masjidu Dhirar, huno wenu wa madhara. Wataapa, Mwenyezi Mungu asema in aradna illa alhusna, sisi hatukukusudia ila wema, sisi hatukujenga hapa kwa ajili ya hayo bwana, nyinyi mtusingizia ati tumejenga kwa ajili ya madhara. Tumejenga kwa ajili ya ukafiri. Tumejenga tugawanye Waislamu. Tumejenga kwa ajili ya kuwasaidia wale walompiga vita Mungu na mtume. Wallahi sisi tumejenga kwa nia njema. Qur'ani yatuambia wataapa kabisa, wala yahlifunna in aradna illa alhusna. Mwenyezi Mungu asema wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba hao warongo, huo msikiti ni wa madhara. Hata wakaapa, wallahi sisi lengo letu lilikuwa zuri, tuliona watu wapata shida, tuliona hivi tukaona hivi. Mwenyezi Mungu atuambia wa madhara huo na warongo hao, ingawaja nyinyi mwaweza waona wa kweli, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba hao watu ni kina nani? Ni warongo. Aya hii ya kwanza pamoja na zinazofuatia zilimteremkia asili yake bwana mmoja akiitwa Abu Amir Ar-Rahib. Sikiliza vizuri haya maneno. Abu Amir Ar-Rahib ndio asili ya aya hizi kuteremka, yeye pamoja na baadhi ya wanafiki.
Abu Amir Ar-Rahib ni nani? Abu Amir Ar-Rahib ni mmoja katika makafiri wabaya sana ambao walikuwa maadui wa mtume wakubwa. Abu Amir Ar-Rahib, ingawaja mtoto wake alomzaa ni mtoto mwema katika masahaba wa mtume, mtoto wake ni Handhala. Handhala ghasilul malaika, aliyeoshwa na malaika. Katika kisa maarufu, Handhala ameoa leo, akakutana na mkewe usiku wa kwanza. Alfajiri ikifika akasikia sauti ya mwenye kutangaza, atangaza kwamba watu watoke wende vitani. Akasahau kuoga janaba, akatoka na janaba lake akaelekea kwenye jihada, akafa na mbwana harusi. Wakati watu wanakusanywa wale waliokufa mashahidi, alionekaniwa Handhala peke yake ametota, yani ashaoshwa tayari. Handhala mwili wake mzima umejaa maji, maarufu Handhala aliyeoshwa na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlingania kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini Abu Amir akakataa kwamba yeye hawezi kabisa kuingia katika Uislamu, bali akamwahidi Mtume kwamba wewe Muhammad, wakati wowote nitakapokupata wapigana na watu, mimi nitajiunga na wale unaopigana nao ili nikupige, hata kama vita havinihusu mimi, muhimu nijue tu hawa wapambana na Muhammad, mimi niko nao. Ukimalizana na hao, nikisikia kuna watu wengine wanapambana na Muhammad, mimi nitajiunga na wao. Yani ujue mimi ni adui wako wa kuendelea. Abu Amir Ar-Rahib huyu alikuwa pale katika mji wa Madina, anao gurupu ya watu ambao wanampenda, wanamkubali na wako nyuma yake, akisema na wao watafuata. Lakini alipokuja Mtume kile cheo akakikosa, kama vile Abdullah ibn Ubay bin Salul kile cheo alikikosa. Lile gurupu la watu waliokuwa nalo likageuka likamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa Waislamu. Yeye akabakia katika yale aliyokuwa nayo. Abu Amir Ar-Rahib, vilipomalizika vita vya Badr, vita vya kwanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ushindi wa maajabu katika vita vya Badr. Abu Amir huyu ni katika watu waliowafuata makafiri wa Kiquraish kule Makka, ikawa yuwahimiza, mutakubalije bwana, twendeni tukalipize, twendeni tukampige Muhammad, twendeni twendeni. Ikawa yuwahimiza watu uende wakapambane na Mtume, na si alikuwa ashamwahidi Mtume? Akahimiza watu wakapambane na Mtume. Vita vikawa vya pili vya Uhud, yakawa yaliyokuwa mambo yalikuwa mazito, lakini siku zote nguvu ni ya Waislamu, na sauti ya Mtume ikazidi kupata nguvu. Ingawaja vita vilikuwa vizito, lakini bado Mtume sauti yake ikazidi kuwa na nguvu. Huyu bwana akaona, mbona huyu Muhammad ambaye ni adui yangu, mbona kila mara jina lake lazidi kupanda? Kwa nini? Akaamua kufunga safari kwenda sehemu za Rum kwa Hirakl. Akaenda Rum kwenda kumtaka huyo mfalme wa huko ampe jeshi aje nalo kuja kumpiga vita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume aliwahi kumwapiza huyo bwana. Mtume aliwahi kumwapiza, Mwenyezi Mungu amjaalie afe nje ya miji huko kama mtu aliyofukuzwa kwao. Ayamuta baidan tarida, afe mbali kama mtu aliyofukuzwa mji vile, na alikufa hivyo hivyo. Abu Amir huyu alipokuwa huko Rum kwa Hirakl, yule mfalme wa kule alimsikiliza, akamwambia, mimi nitakupa jeshi, wewe tulia tulia hapa, mimi nakuandalia jeshi, utakwenda ukammalize huyo Muhammad. Alipopatiwa ahadi hiyo, ndipo hapo aliandika barua Akawaandikia marafiki zake walioko Madina ambao ni wanafiki sasa, akawaandikia barua kwamba anzeni maandalizi, anzeni mipango, karibuni mtakuja na jeshi kubwa hilo ambalo Muhammad hawezi kutoboa, lazima tutammaliza. Akawaamrisha wale watu wake katika jumla ya mipango watafute mahali hivi wajenge mahali hapo, itakuwa yeye akituma na barua watu wanakutana hapo, wanazisoma, wanashauriana na kujadiliana tufanye nini. Kwa hiyo kujengwa mahali, barua zake zikija zipate mahali pa watu kujadiliana, lakini pia kukiwa kwa tafuta wafuasi, watu wa kujiunga na wao, iwe hapo ndio kama vile kambi ya wao wenyewe kupanga mambo yao. Na kwa kuwa wanafiki walikuwa washakerwa, washaudhiwa, yani wamekereka na Mtume, kule kwenda kuswali Masjidu Quba ilikuwa ikiwaudhi wao. Twende pale viongozi wale tu. Kuna watu huamua kujenga msikiti kwa sababu tu hata kuongozwa na wale sisi. Kuna watu huamua kujenga msikiti kwa sababu ya yani wawe na sauti. Kwani kila siku tutasikiza mawaidha yao tu? Kwani kila siku tutasikiza darsa zao tu? Tuwezi kutoa darsa zetu pale, hatutopata nafasi. Lakini na sisi ya kufanya mambo yetu katika msikiti wetu. Wanafiki walikuwa tayari washaudhika kujiona wao hawana nee, hawana sei, hawana kauli katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ikawa nafasi kwa nzuri kabisa. Hapo ndipo walipoamua kujenga msikiti wao, tena hauko mbali na Masjidu Quba. Wanazuoni wengi wasema waliujenga karibu na Masjidu Quba, hauko mbali. Ukiwauliza mbona mmejenga msikiti hapo, watakwambia kwa nia nzuri, hatuna nia mbaya. Nia yetu, kuna watu hawawezi kufika hapo, kuna watu hawawezi kwenda pale, hawawezi kupanda juu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwarahisishia watu kazi. Urongo, urongo kabisa. Mwenyezi Mungu yuwajua hawa warongo. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Hata wakasema namna gani, Mungu ni shahidi. Wale wanafiki wakaipata ile sababu mzuri, na siku zote kunapotokea kile kijirizo kidogo, ndio wao tayari wanafanya nini? Wanapatiliza kujenga ili kusudi wapate kugawanya watu, na hawa wakajenga wao. Walipojenga huu msikiti wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tushajenga msikiti wetu ule pale, tena msikiti mzuri, waonaje uje uswali wewe pale ndani, kuufungua, kuutia baraka, ili kusudi watu waje wajue Mtume aliswali pale. Sasa tatizo liko wapi nkenda mimi? Rasulullah mwenyewe alikwenda, wewe nani usende? Ya Rasulullah, njoo uje ufungue. Mtume akawaambia, inna ala safar, msiwe na wasiwasi, mimi naenda safarini, yani sisi tuko safarini. Na hapa Mtume ilikuwa yuenda katika vita vya Tabuk, sisi tuelekea safarini. Mtume akamwambia, walakin idha rajana insha Allah, nitakuja kuswali, nitakuja kuufungua mimi tukiregea insha Allah. Kwa Mtume alikubali kwa sababu ilikuwa hajajua nia zao, kama vile mimi na wewe hatuwezi kujua nia zao. Mwenyezi Mungu asijua nia zao. Mwenyezi Mungu, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamhu Allah, yaliyoko moyoni mwako ukiyaficha au ukiyaweka wazi, tangu mwanzo Mwenyezi Mungu afanya nini? Yajua. Ukificha umetufichia sisi, sisi ndio ambao hatujui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua kabisa wewe katika kifua chako umeficha nini. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu ajua katika vifua kumefichwa nini.
Mtume akaambia tukiregea inshallah tutakuja kuswali. Mtume akaenda katika vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi, wakati yuko njiani yuaregea au asharudi, Jibril akamteremkia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hizi aya tulizozisoma. Jibril akateremka akamsomea Mtume aya hiyo, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufra wa tafriqan baina almuslimin, wamejenga kwa umadhara, ukafiri, kugawanya Waislamu. Pale ilikuwa Ijumaa kukiswali watu 100, tunataka tupate sisi watu 20, wao tupunguze kidogo pale, ndio lengo. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulah, wamejenga kuwalimbikizia watu wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu akasema wala yahlifunna min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna, wataapa tumejenga kwa nia njema. Mwenyezi Mungu asema wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Aya zikaendelea, Mtume ambiwa la taqum fihi abada, usiswali katika msikiti huo kabisa, siende kuswali hapo. Mtume akakatazwa moja kwa moja. Aya inasema la masjidun ussisa ala taqwa, msikiti ulioasisiwa kwa ucha Mungu, min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi, msikiti uliojengwa kwa ucha Mungu kuanzia mwanzo ulipokuwa wekwa jiwe la msingi, nenda kaswali huo, ukikusudiwa Masjidu Quba. Masjidu Quba Mwenyezi Mungu ameupa sifa, wasafahu Allah biannahu masjidun ussisa ala taqwa. Mwenyezi Mungu ameusifu kwamba huu msikiti umeasisiwa kwa ucha Mungu. Walokuja wakaweka jiwe la msingi, walokuja pale kuanzia kutolewa ardhi kwa jiwe la msingi, nia ilikuwa ni ucha Mungu, sio kugawanya Waislamu. Mtume akaambiwa huo madhara siende kuswali, wewe nenda kaswali ule ulioasisiwa kwa takwa. Huo Mwenyezi Mungu akausifu wanaopenda kujitwahirisha, wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kupenda kujitwahirisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume kuswali katika Masjidul Dhirar, khalas hakuna swala zake, akaziswali msikiti ulioasisiwa kwa takwa ambao ni Masjidu Quba. Masjidu Quba ndani kuna watu ambao nyoyo zao ni safi, yuhibbuna an yatatahharu, nyoyo zao ni mzuri, nyoyo zao ni nyeupe, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu walioko katika namna hiyo. Aya zikaendelea za kuzungumza huo msikiti. Je, aliyejenga msikiti, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwan, anayejenga msikiti kwa ucha Mungu, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, khairun, huyo ndio aliyefanya jambo bora. Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam, aliyejenga msikiti kwa nia ya ucha Mungu, Waislamu wapate mahali pa kuswali, Waislamu wapate mahali pao hapa, kuwe na nyumba, huyo ndio aliyefanya jambo bora. Ama aliyefanya jambo bora ni yule aliyekwenda kujenga jengo katika ukingo, tena la kurubia kuporomoka, yaani ukienda ukiswali utaporomoka. Mwenyezi Mungu asema fanhara bihi fi nari jahannam, akaporomoka nalo motoni. Wewe ukiangalia dhahir ni msikiti, lakini Mwenyezi Mungu asema ni jengo lililojengwa kwenye ukingo lataka kuanguka, na ukienda utaanguka nalo motoni. Ule si ni msikiti? Ndio, lakini Mwenyezi Mungu ndio ametuambia hivyo. Hunu ukienda utaporomoka nao ndani ya moto. Mwenyezi Mungu asema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, wanaofanya mambo kama hayo, kujenga misikiti ya madhara, Mwenyezi Mungu hawezi kuwapatia hidayah karibu wanadhulumu. Ndani ya ule msikiti ambao umeitwa Masjidu Dhirar, aliyeuita jina hilo la Masjidu Dhirar ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipokatazwa akawaita masahaba wanne Alimuita sahaba wa kwanza Malik ibn Dukhshum, akamuita Ma'an ibn Adi, akamuita Amir ibn Sakan na akamuita Wahshi yule aliyemuua Hamza. Akawaita hawa watu wanne, akawaambia intaliqu ila hadha almasjid adh-dhalimi ahluhu, nendeni katika huu msikiti ambao watu wake wanadhulumu. Mukifika hapo fahdimuhu, ubomoeni, wa ahriquhu, na muuteketeze moto. Masahaba wale wakatoka mbio, masahaba wanne. Huyu mmoja huyu akatoka Malik ibn Dukhshum akakimbia nyumbani kwake, akachukua kiginga cha moto, wakaanza kutoka mbio, hauko mbali msikiti, wakaukimbilia, wakaubomoa na wakauchoma. Huu si msikiti, huu ni madhara kwa Waislamu. Ingawaja picha iliyoko mbele ni manfaa, lakini ndani mwake ukichunguza hapa ndani pana madhara kwa Waislamu wa hapa mahali. Masjidu Dhirar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga hiyo file inayoitwa nini? Masjidu Dhirar. Hatuwezi kukubali kitu hicho. Katika aya hizi zinazozungumzia Masjidu Dhirar, Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake amezizungumza aya hizi na akazifafanua katika nukta kadha wa kadha. Katika jumla ya nukta ambazo alizifafanua aya hizi alisema, qala ulamauna, wanazuoni wetu wamesema, kulingana na haya maneno ya kwamba hunu msikiti Mtume aliamrisha uvunjwe, wanazuoni wamesema la yajuzu, haifai, an yubna masjidun, kujengwe msikiti, ila jambi masjid, pambizoni mwa msikiti. Haya ni maneno yako katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi. Haifai kujengwe msikiti pambizoni mwa msikiti. Hichi kipande tu kabla ya kwenda mbele ni kana kwamba chaashiria kwamba kunapojengwa msikiti pambizoni mwa msikiti huo ndio msikiti wa madhara. Hichi kipande tu chaashiria hivi, kwa sababu kama sio madhara, kwa nini isifae kujengwa msikiti pambizoni mwa msikiti? Ilipokuwa haifai, ni dalili ya kwamba unapojengwa pambizoni mwa msikiti mwingine utaleta madhara kwa Waislamu. Al-Imam Al-Qurtubi ameandika katika tafsiri yake, la yajuzu an yubna masjidun ila jambi masjid. Anasema wayajibu, bali inalazimu hadmuhu, ule uliokuja kujengwa pambizoni mwa msikiti uvunjwe. Hayo ni maneno katika hiyo tafsiri. Walmanu, na inalazimu kuzuilia, min binaihi, kujenga, kuzuiliwe, msijenge hapa. Kwani kuna sehemu ngapi zataka msikiti? Nifuate mimi nitakuonyesha sehemu ngapi zinahitajia misikiti. Si lazima ujenge msikiti ndio huo umefanya khairati. Kuamirisha misikiti ni neno pana. Hiyo pesa, njoo tukuonyeshe misikiti inayohitajia kuamirishwa. Njoo tukuonyeshe misikiti haina mazulia, watu waswali chini. Njoo tukuonyeshe misikiti haina umeme. Njoo tukuonyeshe misikiti haina maji. Njoo tukuonyeshe misikiti haina imam, mtu yoyote upita kiblani kwa sababu hakuna mwenye kutoa kitu. Njoo tukuonyeshe. Hakuna dharura ya kwamba ili huo umefanya kheri lazima pale pamejengwa msikiti pale, acha na mimi nikatie wangu katika kile kichochoro. Huyo shekhe anasema haifai, inalazimu uvunjwe na uzuiliwe usijengwe. Kwa nini? Anasema lialla yansarifa ahlul masjid, lengo ni wale watu wa huo msikiti wasije wakapondoka. Ahlul masjid alawwal, watu wa ule msikiti wa kwanza wasije wakapondoka wakienda ule uliojengwa sasa. Labda hapa tulikuwa na kisikiti chetu cha zamani kidogodogo kibovubovu. Kwa zama hizo ulipojengwa ulikuwa huo msikiti ndio habari ya mjini, kwa msikiti mzuri.
Lakini kadri miaka ikisonga, ujengaji unabadilika, mambo yanakuwa yanaendelea. Huu msikiti umekuwa wa kizamani, watakaopanuliwe. Hao wafadhili wakuja kuupanua wa wapi? Hakuna. Mtu mwingine akasema kwa kuwa ule pale wa kizamani, watu sasa hunu mji wamekuwa wengi, wacha mimi nende nikajenge wangu mzuri kwa pale kando yake, ili watu waweze kuja hapo. Huyu shekhe anasema ni makosa, kwa sababu itawapelekea watu wa ule msikiti wa kwanza waukimbie, fayabqa shaghira, utabakia mtupu, haitofaa. Watu watakuwa wamekuja huno msikiti mwingine, itakuwa huku ndiko kule kugawanya Waislamu kunakopatikaniwa kule katika Masjidu Ad-Dirar. Anasema haifai, illa anasema illa an takuna almahallatu kabira, labda iwe hiyo eneo ni kubwa, mji ni mkubwa, watu kumepanuka, kwahitajika kuongezwe msikiti. Illa an takuna almahallatu kabira, iwe mji ni mkubwa. Sasa anasema fala yakfi ahlaha masjidun wahid, ikawa wale watu wa pale msikiti mmoja hauwatoshi tena. Fayubna hina idhin, wakati kama huo ni ruhusa kujengwa msikiti wa pili, kwa sababu sasa mji umefanya nini? Umepanuka, watu wamekuwa wengi, kunao haja kupatikana msikiti wa pili hapo na ujengwe msikiti wa pili. Vinginevyo ni makosa kujengwa msikiti pambizoni mwa msikiti. Na mifumo kama hii inayozungumzwa ni mifumo ambayo ipo, inaonekana na inapatikana. Kujengwa msikiti pambizoni mwa msikiti, mimi naijua misikiti niloiona. Nimeona Lamu, nimeona Malindi, nimeona na hapa Mombasa. Sijui kama ni hapa tulipo ama wapi, lakini nimeona msikiti pambizoni mwa msikiti, ikawa ule ulokuja wagawanya waumini, na hakukuwa na dharura, hakukuwa na dharura kabisa. Lakini hawa hapa, kwa kuwa hawa waleta mathalan qunut, sisi si watu wa qunut, tutaswali vipi nyuma yao daima wakisema Allahumma hdina fi man hadait, sisi twazuia namna hii, hatuinui mikono kila siku, tutaendelea hivi mpaka lini jamaa? Tujinasueni na hii hali, twadhalilika sisi. Au Masjidu Dhirar. Kwa kuwa hawa hapa ghafla utasikia burda, maulidi, sijui dhikri, sijui haya mambo sisi hatukubaliani nayo. Tuko tayari tukhalifu maneno ya wanazuoni, tuko tayari tuyabomoe maneno ya mashekhe, tuko tayari tuyavunje maneno ya ulama, lakini tu tujinasue na haya mateso tunayoyapata hapa, sababu kwa wao mateso. Ko tayari wanazuoni wasema haifai, wako tayari kusema yafaa, lakini tu iwe ni kunusuru na kutetea yale maoni yao. Kwani ni sehemu ngapi ambazo zahitajia zifanyiwe masala kama hao ya kujenga misikiti? Jenga misikiti jambo la kheri, lakini kuna mipangilio yake na taratibu zake. Ukikosea zile taratibu, ndio ule msikiti utaitwa nini sasa? Masjidul Dhirar. Utaitwa nini huo? Msikiti wa madhara. Hapa pana swali zuri kujiuliza. Maneno ya huyu shekhe tuliyosoma yaliyoko katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi, ameandika kwamba haifai kujenga msikiti pambizoni mwa msikiti, si ndio hivyo? Na akasema ukijengwa utabomolewa. Hapa sasa tuna swali katika ile neno ukijengwa ubomolewe. Je, tukiujua huno msikiti wajengwa hapa kwa ajili ya kugawanya watu, huno tukaubomoe? Huno msikiti wajengwa hapa kwa ajili ya kufanya sasa iwe kama vile mechi za mpira, hawa wapingana na hawa, hawa wapingana na hawa, vurugu kabisa. Sasa moja kwa mbili tukaubomoe, kwa sababu shekhe amesema msikiti huo ufanye nini? Ubomolewe. Tayib, katika kitabu cha sira kinachoitwa As-Siratu Nabawiyya cha mmoja katika wanazuoni anayeitwa Kitabu kiko mbele yetu cha mwanachuoni mkubwa Ad-Doktor Ali Muhammad As-Sallabi. Ameandika katika kitabu hicho kwamba allaka Ad-Doktor Abdul Karim Zaidan, Ad-Doktor Abdul Karim Zaidan alitia ta'liq katika aya hizi wakati zilipozungumzwa katika tafsiri ya Al-Imamu Az-Zamakhshari. Al-Imamu Az-Zamakhshari katika tafsiri yake Tafsiru Al-Kashaf, alipoizungumza aya hizi, huyu shekhe amefanya ta'liqi hayo hizo katika zile mazungumzo. Ta'liqi yenyewe amesema hivi: walakin, lakini hal yulhaqu bimasjid ad-dhirar fayuhdam, je, ikiwa hunu twajua wagawanya watu nao tuweke daraja moja na Masjid ad-Dhirar tuubomoe? Dr. Abdul Karim Zaidan ndo anayezungumza maneno haya, anasema kama hudima Masjid ad-Dhirar, je ubomolewe kama ule mtume alivyotoa amri ukabomolewa? Alladhi banahu almunafiquna fil Madina, ule uliojengwa na wanafiki Madina. Wa amara an-nabiy bihadmihi, mtume akaamrisha ubomolewe. Je, tukijua kwamba msikiti hunu ni kama ule katika kila kitu, je nao tuubomoe? Huyu shekhe anasema la ara dhalik, silioni jambo hilo. Bimaana hautofanya nini? Hautobomolewa hata kama umejulikaniwa huu lengo lake ni kufarikisha watu. Anasema la ara dhalik wa innama yumkinu an yuqal, lakini yamkinika kusemwa hivi, innal masjid alladhi lihadhihi al-aghrad, msikiti uliojengwa kwa malengo haya, anasema yulhaqu bimasjid ad-dhirar, utalahikishwa na masjid ad-dhirar min jihati adami ibtinaihi ala taqwa. Tutasema hunu hautovunjwa, lakini huu wafanana na ule uliovunjwa wakati wa Mtume kwa upande wa kwamba huu haukujengwa kwa misingi ya uchamungu, kwa sababu ule kule kwa Mtume ulivunjwa. Na katika mambo Mtume aliambiwa nenda kaswali katika ule uliojengwa kwa uchamungu. Huyu shekhe anasema kwamba tukiugundua msikiti ni wa madhara hatutauvunja, lakini tutasema huu haukujengwa kwa uchamungu kama vile ule zama za Mtume ulivyokuwa haukujengwa kwa nini? Kwa uchamungu. Huu umejengwa kwa ushindani, huu umejengwa kugawanya watu, huu umejengwa kwa malengo mengine, lakini uchamungu hakuna. Anasema min jihati adami bitinaihi ala taqwa wal ikhlas alkamil lillahi ta'ala. Na tutasema hunu wafanana na ule kwamba haukujengwa kwa ikhlas kamili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ikhlas hapo ndani. Watu walijenga kwa malengo yao mengine. Na hivi leo tumekuwa katika wakati mambo yashangaza sana. Watu huja mahali wakakuta kuna msikiti, na baada ya hapo mawili, imma wakajenga wao karibu na hapo kubomoa ule, ama wakauvamia ule wakawatoa wenyewe, alafu wakasema wenyewe sasa sisi. Maajabu sana. Si kwamba wamejenga mwingine, wasipojenga kubomoa huu watauvamia huu na watasema hunu wetu. Katika maajabu ya zama hizi. Si kitambo kulikuwa na kesi, nafikiri maeneo ya na kama si Kazandani huko wapi huko, kulikuwa na msikiti, kesi hizo hizo, msikiti umejengwa siku zote huko wafanya kazi, lakini kwa kuwa imamu wake ana roho mzuri akakaribisha baadhi ya maustadhi, karibuni tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, tupeleke gurudumu la da'wa mbele. Ewe akija akitahamaki aambiwa hakuna kupita kuswalisha hapa, ono msikiti wetu, akatimuliwa. Yeye aliyokaribisha akageuka yeye ndo amefukuzwa, wale waliokaribisha wamekuwa ndio wenyewe. Maajabu sana.
Mtu upata vipi ujeuri wa namna hiyo? Ujeuri wa namna hiyo mtu yautoa wapi? Na ndio mambo ambayo mpaka hivi sasa yafanya nini? Yaendelea. Misikiti mingi iliposhindikana kujenga Masjidu Dhirar kando yake, kilichotokea ulivamiwa ule ule, ukaingiliwa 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 mpaka ukabadilishwa. Na tuijua misikiti tele ndani ya hunu mji wetu wa Mombasa, ambao zamani ulikuwa ni msikiti uko hivi, baada ya muda jamaa amekuja kwa mipango mipango, msikiti mdogo tutaka tufanye mkubwa, msikiti huu imamu apata shida sisi tutamlipa, msikiti mkifanya hivi mumetolewa nje nyote, kumeingizwa timu nyingine mpya, nyinyi mmegeuka mmekuwa ndio wageni pale, si kwenu tena. Haya ni makosa sana, haifai kwa mtu mwenye iman kuyafanya masala kama haya. Kwa hiyo huyu shekhe anasema tukiugundua msikiti ni wa madhara hatutauvunja, lakini tutasema hivi, huu ni kama ule wa Mtume alioamrisha uvunjwe. Imefanana kabisa. Imefanana kivipi? Yagawanya watu, yaleta madhara, lakini hono ni kama ule haukujengwa kwa takwa wala haukupata al-ikhlasul kamilu lillahi subhanahu wa ta'ala. Nafikiri jambo hili litakuwa limekaa wazi, tusije tukawa tutaondoka hapa tukawa tutataka kusema tukiujua msikiti wa madhara tutakatuvunje. Tashikwa, tafungwa, utakachokifanya wewe utajua kwamba hunu kama ule. Kwa ajili hiyo sifai kuswali mule ndani, maadamu kama ule na Mtume alikatazwa kuswali ule, basi na mimi hunu pia sitofanya nini? Sitoswali ndani yake. Tayib. Labda hapa pana swali mtu yataka kujiuliza, mimi nitaujua vipi msikiti kwamba huu ni Masjidu Dhirar, ni msikiti wa madhara? Swali hili linajibiwa na huyu huyu shekhe Ad-Doktor Abdul Karim Zaidan. Anasema msikiti huu kujua rahisi sana, Masjidu Dhirar. Sikiza maneno yake, anasema kullu ma yuttakhadhu mimma huwa fi dhahirihi mashru'un wa yuridu muttakhidhuhu tahqiqa gharadin ghairi mashru'in fahuwa mulhaqun bil masjid ad-dirar li'annahu yahmilu ruhahu wa anasirah. Anasema kila jengo lililojengwa dhahiri yake ni jambo zuri la sheria, msikiti uno, lakini ndani mwake kuna malengo mengine. Dhahiri yake uno ni msikiti, lakini ndani mwake ukienda, mbona hao hawafanyi kama ule msikiti uliokuwa hapa? Mbona hao hawafanyi kama msikiti jirani? Kwa hiyo dhahir twajenga msikiti, ndani mwake tunataka tupingane na wale. Wale wakisema hivi hapa sisi tuseme urongo, wale wakifanya hivi hapa sisi tuseme haifai, wale ndio lengo lake. Kwa hiyo dhahir ni mzuri, batin ni kwamba wataka kutimiza malengo yao. Anasema fahuwa, jengo kama hilo, mulhaqun bil masjid ad-dirar, sema kwamba huno ndio msikiti gani huno wa madhara, ndio huno. Li'annahu, kwa nini useme hivyo? Kwa sababu msikiti huo yahmilu ruhahu wa anasira, msikiti huo umebeba roho ile ile ya ule, umebeba mambo yale yale ya ule, yale yale. Na haya maneno tunayozungumza hapa ni maneno mapana. Lau kama umetembea baadhi ya miji ya huku kwetu pwani, utayaona haya mambo. Mahali palikuwa na msikiti umejengwa, umefanya kazi zaidi ya miaka 50, watu wamesoma, watu wamekwenda wakasomesha, watu wameslimishwa, watu wameelimishwa, watu wameongozwa na msikiti huo. Ghafla baada ya miaka 50 kwanza kutokeza watu wasema wale walikuwa mpotea wale. Sasa hili tujulishe kwamba hawa walikuwa mpotea, tukisema tutakwenda kujenga msikiti wetu, wao wako hapa Kisimani, sisi tutakwenda kujenga wetu wapi? Lights kule. Tutawasaidia vipi hawa watu hapa la kufanya Kisimani na sisi tuweke wetu pale kando?
Ili tuwajulishe watu miaka 50 yote mmepotea, hamna lolote mnalolijua, na waliokufa wako motoni, walikuwa wote hawana lolote walilopata. Namna hiyo. Na ndio maana watakuwa tayari wanunue majumba, wanunue nini, watoe pesa, papatikane msikiti pale mahali. Hapo pamenunuliwa majumba yakavunjwa, lazima tuweke hapa. Asema huyo shekhe, kutambua Masjidul Dhirar rahisi sana, usipate tabu wewe, rahisi. Utaona dhahiri yake ni msikiti, lakini batini yake kuna malengo mengine. Anasema ukiona hivyo sema huno ni kama ule. Kwa ufupi, huyo shekhe anasema kwa ufupi, wa idha aradna al-ijaz, tukitaka kufupisha, qulna fi hadhihi al-qaida, tutasema hivi ili ujue. Ukiona unajua msikiti wa madhara, ukitembea tembea msikiti wa madhara, ukitembea tembea msikiti. Kiufupi huyo shekhe asema kullu ma, kila msikiti ambao kana dhahiruhu mashru'an, dhahiri yake ni jambo zuri la sheria, wa yuridu muttakhidhuhu, waloweka lengo lao al-idrara bil mu'minin, lengo lao ni kuwadhuru Waislamu. Kila msikiti ambao uko hivyo, fahuwa mulhaqun bil masjid ad-dirar. Kwa ajili hiyo kuitambua pia ni rahisi. Ukishaitambua usiende kuswali, kama vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuata. Hunu ndio uliojengwa kwa ucha Mungu, uliojengwa hunu mwanzo. Hapa karibu hakuwa na msikiti bwana, watu wakaona hapa pana shida ya msikiti, wakaja wakajenga kwa nia nzuri. Mbona hawa wakaja hapa? Si swali. Tumalize maneno yetu haya, natumai na salatul isha nao pia imetukodolea macho. Masjidul Dhirar iko mpaka sasa. Na je, ni lazima uwe ni msikiti peke yake ndio unaodhuru, ama yawezekana ikawa ni kitu kingine pia ukakiita Masjidu Ad-Dhirar? Hili swali katika hichi kitabu anasema inna Masjid Ad-Dhirar, msikiti wa madhara, laisa hadithatan fil mujtama'i al-islami al-awwal wanqadat, silo jambo ambalo lilitokea kwa mtume likaisha. Usisikie ukaona ati limeisha kule kama vile wanafiki walikuwa zama za mtume. Wako mpaka sasa. Na Masjid Ad-Dhirar usione ni ule tu, iko mpaka sasa. Anasema bal hiya fikratun baqiya, hii ni fikra iko, hili ni jambo laendelea, haliwezi kuisha. Tutarajieni kuliona likiendelea na likiendelea na likiendelea, haiwezi kuisha. Lakini si lazima iwe kutajengwa msikiti ndio uite Masjid Ad-Dhirar. Jambo lolote ambalo la wadhuru Waislamu waweza ukalita nini? Masjid Ad-Dhirar. Ikiwa kumetokea kitu ukikiangalia kizuri, lakini ndani mwake cha dhuru watu, nacho pia hicho ni kitu cha madhara, ni msikiti wa madhara huo, kwa sababu yahmilu ruhahu wa anasira. Ndugu zangu Waislamu, ingawa bado ya kuzungumzwa yako mengi kuhusu masala haya, lakini pia lazima tuuchunge na wakati tukome. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa na wazee wangu na wanafunzi wenzangu, pengine haya tuliyozungumza leo fikra zetu zimeona mahali pamoja tu. Kuna wakati mwingine kama mtaani kuna mwanga, alafu wewe watoa mawaidha kuhusu mwanga, waweza ukaona watu wote, wewe wakati unaendelea kuzungumza watu wamwangalia mtu fulani hivi. Mimi simzungumzii huyu, mimi nazungumzia kuhusu wanga kwa jumla, lakini kwa kuwa yuko watu wote, ikawa khutba endelea, watu wamwangalia yeye hivi, yani kwamba waambwa wewe ndio mwanga. La, haya tulipokuwa tukiyazungumza, pengine fikra zetu zimeenda mahali, na hata hapo mahali huenda pakawa pameona ni hapo mahali, lakini si hapo mahali. Lengo letu ni kujulishana, kukumbushana, kufahamishana ya kwamba jambo la kujenga misikiti ni jambo tukufu sana, na ni jambo zuri sana, na ni jambo bora sana, lakini angalia panapohitajia kujengwa nini? Msikiti. Angalia mahali ambapo watu walalamikia misikiti, nenda kajenge hapo.
Ikiwa mwenyewe waona nikitoka hapa nikaenda jenga huko, mwenyewe hata sikioni nilichokijenga bana, mwenyewe nitaka nikijenga msikiti na naupitia pitia na ingia ingia na swali swali, sasa nikienda huko takuwaje mbali huko? Sawa sawa, si lazima uende mbali, njoo kwa ule ule wa karibu, lakini fanya kitu ndani ya ule wa karibu. Huwa karibu ataka nini? Urekebisho wa karibu ndio kujenga msikiti huko. Huu ni watu wa karibu, kuna hichi, kuna hichi, kuna zulia, kuna saa, kuna nenda kafanye pale. Na ikiwa imeshindikana kabisa, kila kitu kiko sawa, basi toka nenda kaangalie mwingine wa karibu kidogo, fanya jambo, utapata thawabu zile zile kuliko uende ukagawanye Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitupa uwezo, tuwekeni nia kwamba na sisi tutajenga nyumba za Mwenyezi Mungu. Tuwekeni nia kwamba tutajenga misikiti, lakini tutakwenda kuijenga katika sehemu ambazo zahitajia nini? Misikiti, ili tu tusiwe tumegawanya Waislamu ikawa msikiti tuliojenga tumejenga Masjidu Dhirar, msikiti wa madhara. Natumai kwa haya tuliojaribu kuyafikisha kwenu, liko somo ambalo tumejifunza, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika haya na atujalie tuweze kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.